Nikawa kila siku ni matusi, kutukanwa. Huyu mzee wakija na watoto wake, yupo mwalimu Naomi Doto, mke wake Lea Msa, Abeli Doto, Judith Doto, Sara Doto, Dina Doto, wanakuja wananitukana hapa kama sio mwanadamu mimi. Kila wakija ni kwa jina la Yesu mtashindwa. Huku wananitafuta, huku wananiletea vitu vingine vya ajabu, madawa natupiwa. Walichimba mwaka juzi hapo wakaweka kama kaburi na sanda, na mtu amefungwa. Mwanangu mwezi wa 11 wakalima hiki chakula wakalitoa wakalitupa. Siku moja pale wamechola mtu aliyekufa hapo, wameandika Korani, mashahidi wapo, nikawaita. Mwingine akaja akasema yashindwe, chukua maji ya baraka. Nikasema huwa nachukua naweka, ila wameshanitesa mno. Kule mahakamani aliponipeleka kule nikamshinda, hukumu ipo ya majaji watatu iko baba. Akakata tena rufaa tena mara ya ngapi? Ya pili. Wakaja tena majaji watatu kule kule High Court Kamanga, nikamshinda. Nilipomshinda akawa anasema ngoja utaona. Kwanza mara ya kwanza kwa Silas alisema ngoja tutaona kama hiki kiwanja kitajengwa. Hapa nilitoa 200,000, lakini damu zitakazomwagika hapa ni nyingi. Sijakaa sawa. 2016 ndo hiyo tulienda kwa Jaji Matupa, tukaenda kule juu. Mwanangu akafariki Giresi. Mama yake na yule binti akawaacha watoto hawa. Sijakaa sawa. Edward tuliyekuwa tunahangaika naye mahakamani. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 tarehe 10 chini. Sijakaa sawa. 2018 mwezi wa pili, George ambao ndio tegemezi zangu, nilikuwa nahangaika nao wapi mahakamani, lakini yule mzee na mke wake na familia yake wanasema hapata jengeka hapa, patachimbika. Je, ni nini mheshimiwa? Nimeisha kabidhiwa kila kitu, hati miliki hii hapa niliwashinda, wakaambiwa watu wa jiji na watu wa Mwanza City pale, wakasema huyu mama kweli, walikiri wakasema tuliharibu kiwanja chake na kweli tulimkuta. Hizi hapa baba. Wakasema nani, waheshimiwa wale watatu wakasema mumpatie nini hatimiliki huyu mama, akiwepo na kamishna nani Elias Kamihanda, akiwepo na Rusio ambaye ni afisa ardhi wa mkoa, wakanipatia hii hatimiliki. Hukumu zote ziko hapa baba. Walipomaliza kunipatia, Rusio alikuja, Rusio ndo alinionyesha, alikuja kabisa, wakaja wakatuonyesha hapa Mipaka naijua kuanzia hapa kwenda
Mipaka unaijua? Mawe yako wapi? Mawe wamepanda mawe.
Nani zile mipaka Beacon zilikuwa hapa, walikuwa wanazichimbua, ziko hapa hapa mheshimiwa.
Beacon eh. Hapa tutaziangalia. Lakini zipo wamekuonyesha.
Kwa nini alitumia? Hapakuwa na Mwanza City wakati ule.
Sawa.
Kwa nini amefuta mpaka huu?
Basi watu wa ardhi Mwanza tuambie kwa nini huu mpaka umefutwa na umefutwa lini?
Watu wa ardhi waseme, watueleweshe ukweli ulivyo. Kwa nini mpaka ulifutwa? Kwa nini nani? Kwa nini mpaka umefutwa kwenye ramani ya mkoloni?
Sasa sikiliza anachosema mwenyekiti wa baraza. Therefore, the tribunal is hereby enter the judgment as follows. The applicant is lawful owners of the suit plot number 45 mkwaju 1 ambayo ni 41 and 43 ambayo ni 42 block B Ilemela within Mwanza City.
Mheshimiwa.
Sasa ametaja viwanja viwili. Si ndio 41 hii hapa na 42 hii hapa. Sasa ndio alichokisema mwenyekiti. Si ndio mwenyekiti alichokisema?
Mwenyekiti ni kwamba
James Silas.
Ndio mamangu.
41 ni inajitegemea, 42 inajitegemea kwa mujibu wa ramani hizi.
Sawa.
Je, ina maana serikali sisi imetudanganya?
Sawa. Sawa, mimi nakubaliana na wewe.
Maana baada ya kuwa ameleta
Hebu rudia maneno. 41 na 42 nini?
ni viwanja viwili tofauti.
Sawa, na mimi nakubali.
Je, baada na hiyo imekuja kuchanganywa baada ya kuleta ramani mahakamani ambayo imefutwa, ambayo wizarani kwako mheshimiwa haipo.
Usifike huko, eka nukta. Eka nukta umesema.
Asante baba.
Sasa mbona msikilizi mimi tena?
Narudi kusimama hapa
Umesema viwanja ni viwili, 41 na 42. Mwenyekiti hapa anasema muombaji ndio mmiliki halali wa kiwanja namba 45/1 zamani kwenye ubunifu ambao ni 41 and na 42. Kwa hukumu imempa umiliki wa viwanja viwili. Ndio.
45 mkwajuani.
Ndio.
Ukiangalia sana kwenye hiyo faili hiyo la humo, inawezekana si barua imo, Huyu mama alipoanza kufungua kesi kwenye kata akasema 45 mkwajuani imekatwa, wakati 45 mkwajuani ndio yake anayomiliki na ndio iko kwenye ofa, wakati huyu mzee anamiliki 45 kamili.
Ndio. Unakijua kiwanja namba 101? Hapa mtaani.
Nikiangalia kwenye ramani naweza sawa,
Mzee mwambie kiwanja namba 101 kiko wapi? Ah. Mama usiende haraka hivyo.
ni namba yetu ya zamani katika ile
Ah, sasa hivi namba mpya ni ngapi?
ni 120.
120. Kwa hiyo unatambua zamani kwa 101, sasa hivi 120. Sasa hapa anavyokuambia kuna namba 45/1 ndio 41 na 45 ni 42. Unachokataa ni kitu gani?
Si kweli, mimi mheshimiwa hapa siwezi kukubaliana kwa sababu ningeomba kama mzee ile karatasi aliyoandika huyu mama ya kudai kwamba namba yake ya 45 mkwajuani imekatwa, je, imo humu? Ehe, akasema imegawa watu wawili, lakini kuna karatasi yake aliandika mama.
Alisema wapi? Sasa ndio kwenye hukumu.
Ah, sikiza baba yangu, naomba na mimi unisaidie tu kusikiza.
Unajua sisi hapa tunaongea mambo yashafika mahakama ya rufaa mamangu.
Ninafahamu
Sasa hivi umeenda baraza la wilaya kufungua kwa jina lako.
mahakama ya rufaa ni binadamu baba kama sisi, nao wanaweza nindi
Lakini ndio tumeipa mamlaka. Maana mwisho mimi utaniita binadamu na mimi nitakuita binadamu, kikao kitakufa.
hakiwezi kufa mheshimiwa, naomba tu unisamehe, naomba tu unisamehe mheshimiwa, labda nasikiliza.
Na wewe nitakuita binadamu na watu kuita binadamu. Tuite mbuzi wafanye hii kazi. Tatizo mama hata kusikiliza usikilizi. Mimi nakusikiliza. Umesema viwanja viwili na mimi nikusomea hukumu na viwanja viwili. Mimi na ziara maeneo 10 kidogo. Sema nakuheshimu sana, mheshimu sana mzee kwa umri wenu.
Ni kweli baba, lakini mimi naomba tu watu wa ardhi watusaidie basi hapa.
Sasa hayo unayoyasema, watu wa ardhi hapa wanatusaidia kutafsiria vitu. Lakini mimi nachoshika hapa hukumu ambapo wewe ulikuwa haupo kabla binti yako kuhadisie. Mzee, tumesoma hapa hukumu zote. Kuanzia kata, wilaya, mahakama kuu, mahakama rufaa, mahakama rufaa. Zote hizo mahakama kuu na mahakama rufaa imetupa zile hukumu rufaa zenu. Ambao ndio ukienda mahakama ya rufaa unasema ramani ilikuwa feki, hiki kwa hivi, wanataka kusikiliza.
Asante baba, naomba mheshimiwa uongee.
Sasa
Sasa mama huyu kapewa ushindi wa 41 na 42, ndio hivi viwanja viwili ulivyosema hapa.
Umefutwa tayari, hivi ni viwanja hivi viwili. Lakini juzi ameenda amepewa hii ambayo inaonyesha ni viwanja vitatu.
Kwa hiyo umesema kwamba mama alienda mahakamani akasema mpaka umefutwa.
Ilikuwa kielelezo chake cha mahakamani alipeleka yeye
Hichi ni kielezo chake cha huyu mama.
Sawa.
mwenyewe.
Ehe, kwamba hiki ndio kwamba ramani hii hapa ya ardhi, hicho kiwanja kimefutwa, hakipo, yani mpaka haupo, mpaka umefutwa.
Kielelezo chake alipeleka mahakamani. Akasemaje? Ndio. Sawa. Akasemaje?
Huyu mama alipeleka ushahidi wake huo, kielelezo hiki, akaonyesha ramani kwamba vile ni viwanja viwili.
Ndio akasemaje sasa? Sasa mbona anasema kimoja? Viwili vipi?
Mheshimiwa
Nielekeze tu.
Alivyofuta ule mpaka baba ndio nini?
Ehe. Alofuta hapa.
ndio
Alofuta
Kwa hiyo mama alienda mahakamani akasema mpaka hapa umefutwa.
alipeleka hii, alipeleka kielelezo.
alipeleka hiki, hakusema alikwenda na hii, hauwezi kusikizia, alikwenda na hii kielelezo ambayo inaonyesha kwamba mpaka umefutwa kati ya ngapi, ya 41 na 42.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo mpaka umefutwa.
Haku
Kwa hiyo imebaki nini?
Kimekuwa kimoja. Akasema kimoja.
Kimoja. Ambacho namba ngapi?
Akasema ni 45 kama hivyo andika hapo.
Kiandiko 45.
Ameandika hapo ya 45.
Unaweza kuonyesha hukumu hata moja imetamka kwamba kiwanja namba 45.
Kwani ofa ziko ikoje ya kwanza kiwanja hicho?
Mama, kwa umri wako mimi siwezi kugombana na wewe na kuheshimu.
Mheshimiwa,
Hapana baba, mheshimiwa, naomba tu tuelewane babangu.
Huyu mama kaenda mahakamani, kasema kiwanja hakina mpaka, ni kiwanja kimoja namba 45. Nitafutie hukumu moja iliyotamka hayo maneno.
Basi naomba tu uhalali wa kiwanja namba 45 ueleweke nao huu hapa. Je, ni nini sasa hiki ukichukua ile ya upimaji
hii 42.
Hii imeandikwa nini?
baba, ukipi hiyo.
Hii ndio halali. Ina kiwanja namba 41 na 42 ambacho mahakamani huyu mama kashinda kiwanja namba 41 na 42.
Aya, sawa mheshimiwa, ameshinda sawa.
Wewe umesoma nini?
Mheshimiwa sawa, ameshinda.
Mzee, si uko school Paris mtoto.
Mheshimiwa, naomba nikuulize swali.
Yaani hatuwezi mama, tunajua kwa nguvu makusudi yote yanaweza.
45 na 45 stroke 1. Hukumu inasemaje?
hukumu si wamedanganya? Ndio.
Nani? OCD? OCD?
Mheshimiwa samahani.
Watu wa ardhi watuthibitishie.
Mheshimiwa samahani.
Watu wa ardhi
Mheshimiwa samahani. Tunaomba watu wa ardhi Ilemela watuthibitishie.
Naomba nichukulie huyu mzee, nichukulie huyu mama, nichukulie na huyu mama. Asante, nishikeni.
Mheshimiwa, kijana wangu yupo.
Nimeshachoka mimi. Nani?
Mheshimiwa baba.
Nani?
Niliyebakia naye ni huyu hapa kijana, ndio alikuwa anafuatwa na shuleni huyu.
Amesha kusikia waziri yake.
Mama.
Naomba simu. Asante.
Haya.
Neema toka hapo, Neema sogea.